Mheshimiwa Boniface Mwita Getere atafuatiwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Mheshimiwa Aida Joseph Khenani ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya mimi kuchangia. Mheshimiwa Spika, awali ya yote niwapongeze hizi kamati tatu, PAC, LAC na PIC, na nimpongeze CAG. Wote kwa pamoja wametuonyesha njia ya kupita na njia ya kusemea. Mheshimiwa Spika, nitakuwa na maneno magumu sana ya kusema, lakini hata lugha ya kutumia naikosea, sijui nitafanyaje. Yaani najiuliza maswali mengi sana Mheshimiwa Spika, kwamba hivi hizi nyimbo tunaimba tunamwimbia nani? Yaani tunaimba ili iweje? Mheshimiwa Spika, nitatoa ripoti baadaye kwa kutumia mfano wa halmashauri yangu. Lakini najiuliza, wewe unasema na sisi tunasoma vitabu kwamba kazi ya mbunge ni kuishauri serikali. Sasa na wewe ni mtaalamu wa sheria, utakuja uniambie tukishauri miaka 30 tunafanyaje? Yaani sisi kazi yetu kushauri serikali. Sasa tumeshauri, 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 tunafanyaje?
Wacha nikusaidie. Kazi yetu sio tu kuishauri serikali. Kuna muda wa kuishauri serikali, kuna muda wa kuisimamia serikali.
Sawa sawa.
Wakati tutakapokuwa tunajadili mpango, yale mapendekezo ya mpango, tutakuwa tunaishauri serikali. Wakati huu wa kujadili ripoti ya CAG, tunaisimamia serikali. Kwa hiyo kama kuna jambo limeshauriwa, likashauriwa, likashauriwa, wewe umeliona ambalo unaona bunge lifanye maamuzi fulani, ndio wakati wako huu. Kwa sababu serikali kwenye jambo hili na wao watakuwa wachangiaji kama mwingine. Yaani haya yote yaliyosemwa na kamati hii, yanayosemwa na wabunge hapa, watakaokuja kuhitimisha hoja ili bunge lifanye maamuzi ni kamati zetu, kwa maana ya wenye viti. Kwa sasa hizi tunaisimamia serikali. Kwa hiyo endelea na mchango wako. Hatushauri tu, tunaisimamia pia. Karibu.
Asante Mheshimiwa Spika, umenipa ufafanuzi mzuri. Mheshimiwa Spika, nitoe mfano wa halmashauri yangu ya Bunda, ambayo ukienda kwenye chati ya kwanza kabisa kwenye jedwali la kwanza la ripoti hii ya LAC ni halmashauri moja tu kati ya halmashauri 184 yenye hati chafu, ambayo ni hati mbaya. Sasa juzi wakati LAC inaendelea, nilienda kwenye kamati ya LAC, nikakuta kwenye ile ripoti ya kamati ya LAC wameandika Bunda imepata hati isiyoridhisha. Nikajiuliza, mbona CAG amesema ni hati mbaya? Mkaguzi aliyekuja kutoka CAG akaniambia kwamba hiyo hati mbaya hatutumii, tunatumia lugha nzuri ya kutoridhisha. Lakini ripoti ya CAG nimeisoma na ripoti ya kamati nimeisoma, imeandika Bunda hati mbaya. Sasa mimi najiuliza, hivi wakaguzi wale wa CAG wanaenda kule halmashauri wanakuta mambo mabaya, wanakuja kwenye kamati alafu wanaanza kuremba. Hiyo nayo hapana. Kwa hiyo tuache, kama ni mambo mabaya ni mambo mabaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilitaka nitoe mfano tu.
Mheshimiwa mbunge wa Bunda, wacha nikusaidie. Sio hati mbaya, ni hati chafu. Hati chafu. Ama inaitwa mbaya, ama mbaya na chafu ni sawa. Nadhani inaitwa hati chafu, ndio ilivyoitwa huko. Ndio inavyoitwa huku kwenye taarifa ni hati chafu, maana mbaya na chafu ni vitu viwili tofauti. Asante sana.
Sasa Mheshimiwa Spika, sitaki kwenda kwenye lugha kwa sababu nimesema ripoti ya CAG imesema hati mbaya, nimesema ripoti ya LAC imesema hati mbaya iliyoko hapa sasa hivi. Kwa hiyo hiyo Kiswahili tuachane nacho, tuendelee na ambayo nataka kusema mimi. Mheshimiwa Spika, 2000 nina jedwali hapa. Nasema utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi miaka iliyopita 2012 13. Ripoti kama hii ilienda Bunda, kukawa na hoja moja ya kujibiwa, haikujibiwa 2012 13. 2013 14 hoja moja haikujibiwa. 2014 15 hoja mbili hazikujibiwa. 2015 16 hoja moja haikujibiwa. 2016 17 hoja tatu hazikujibiwa. 2017 18 hoja mbili ikajibiwa moja. 2019 20 hoja 19 zikajibiwa 9. Jumla kutoka miaka yote hiyo tuna hoja 27 Bunda. Ukitoka hapo wanasema hati ya ukaguzi zilizotolewa miaka mitatu iliyopita. 2018 hati isiyoridhisha, 2019 hati yenye mashaka, 2020-21 hati isiyoridhisha. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kujenga hoja yangu kutokea hapo kwamba sasa tukisoma ripoti za 2012 13, 13 14, 14 15, zote zina ushauri wa CAG na wabunge na matatizo yako pale pale. Zote zina ushauri huo, matatizo yako pale pale. Sasa mimi niseme tuchukue uamuzi mgumu sasa. Tuchukue uamuzi mgumu, tuseme kwa ushauri huu sasa, kabla sijaenda Bunda, tuseme hivi katika hoja za laki na PAC, bunge lisema hivi: idara yoyote, wizara yoyote, taasisi yoyote ya umma ambayo haikutekeleza maagizo ya CAG na wabunge mpaka tarehe 30 mwezi wa 3, bajeti zao tusipitishe. Si ndio tumesimamia Mheshimiwa Spika, au tunasemaje sasa? Ha? Kwa sababu sasa tunamwambia nani? Mheshimiwa Spika, mimi niseme maneno tu mazuri hapa kwamba CAG anaenda mbele ya rais. Mbele ya rais anasema maneno mazito mazito mazito, umo unasikiliza mbele ya rais. Rais anatoa maelekezo, tunasema vikao vitahusika vya PAC na laki vitaangalia. Vikao vinakuja vinaangalia, vinaleta ushauri hapa. Tunatoa ushauri, miaka inapita. Tunatoa ushauri, miaka inapita. Tunatoa ushauri, miaka inapita. Ni lini sasa tutafanya maneno ambayo yanaweza kwa wananchi wakasema tumechukua hatua? Mimi naomba kwenye bunge hili tuchukue hatua, ndio maamuzi yangu mimi, tuchukue hatua. Popote ambapo kuna fedha imeliwa, ukisoma fedha zilizoliwa idara mbalimbali ni kichefuchefu. Watoto wetu hawana madawati saizi. Watu wanalilia shule za msingi, maboma hayapo, yana shida. Bado tuna matatizo ya maji, tuna matatizo mengi. Mheshimiwa Spika, tunamhurumia nani anayekula hela za umma? Kwa nini watumishi wa serikali wa Tanzania hawaogopi hela ya umma? Kwa nini hawaogopi? Wenzetu waliotutawala hapa juzi tu, sio tu kula hela. Ukisema uongo bungeni umeondoka. Ukileta kabajeti hakana faida umeondoka. Hapo Uingereza tu. Sisi watu wanakula hela ni wale wale, wanakula hela ni wale wale, wanakula hela ni wale wale, wanaendelea tu. Kuna nini kinaendelea hapa? Mheshimiwa Spika, Bunda sasa. Yaani Bunda nimekwenda kwenye laki. Bahati nzuri mwenyekiti aliyekuwepo alikuwa anaongea hapa. Ukienda kwenye fedha za ile 442 haikwenda milioni 41,421 haikwenda. Ukienda kwenye asilimia 20 za vijiji kurudishwa kwenye maendeleo milioni 400, milioni 11,495 haikwenda. Ukienda fedha za maendeleo milioni 260 hazikwenda. Ukienda fedha mbichi milioni 96 zimeliwa kabla zijaingia benki. Ukienda fedha za tumepewa bilioni 1 na mama ya kujenga halmashauri ya wilaya, milioni 626 na 62 elfu wamepewa wazabuni, hawajaleta vifaa. Yaani wamepewa tu, nenda mkanunue, nenda mkanunue, bila ukaguzi, bila nini. Laki imeomba kwenda Bunda. Mheshimiwa Spika, na naomba wape ruksa waende wasimamie, watakuletea madudu. Leo tunapozungumza hapa, mama ametoa milioni 467 kwa sekondari mbili, karibu milioni 900 na kitu. Wamekwenda kwenye kiwanda cha Dragon, wamenunua bati moja 69,140, bati moja badala ya 52. Tumeenda madiwani, tumekwenda mpaka tumepata vielelezo vyote vya kutosha, tukaambiwa watumishi rudisheni hela, hawajirudisha, wasema oh, TAKUKURU imechukua taarifa inapeleka. Hivi hizi hela za umma zitaliwa mpaka lini? Leo ukimwambia mwananchi wa kawaida kwamba fedha yake hospitali imeliwa 100,000 ni tofauti na kumwambia bandari imekula milioni 30. Wananchi wanapopelekewa fedha na mama inawauma sana kuliwa kwa sababu miradi yao haitaenda. Mheshimiwa Spika, sasa hivi tunafanyaje? Hivi tunafanyaje hivi kweli? Hivi kweli tunafanyaje kama tuna mawaziri, tuna nani, tunafanyaje? Hivi kweli tunamlilia nani kila siku hii serikali? Tunamlilia nani? Hivi mimi si nimuombe mama niteue hata waziri wa TAMISEMI jamani hata siku moja. Hivi tunafanyaje sasa? Hivi tunafanyaje? Vitu vinaliwa vinaenda, vinaliwa vinaenda, vinaliwa, tunaangalia kwa nini? Mheshimiwa Spika, mimi ya kwangu ni hayo, asante.